Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa magazeti, na leo kumbuka ni Oktoba 24 mwaka 2024. Mimi ni Mroki Mroki nikuletea matangazo haya kutoka hapa Uchaguzi TV, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa walioipa uzito wa juu ukurasa wa mbele ni mnyukano uchaguzi wa serikali za mitaa baada ya malalamiko kwenye mchakato wa uandikishaji wa wapiga kura, vyama vya hamia kwenye mapingamizi dhidi ya wanaodhaniwa hawana uhalali. Wasimamizi wazungumzia kura za maoni zaanza kupata wagombea. Ni hilo katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine nasema simanzi hii wanakwaya wakiagwa da, ni habari hiyo. Lakini kaya milioni 1.2 kupata bima bure ya afya kwa wote, ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza hii leo. Lakini tukienda katika gazeti la Habari Leo, wao habari kubwa ambayo wameipa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wanasema Tanzania kunufaika miradi ya trilioni 49 ni ya nishati jadidifu, mpango aita wawekezaji joto ardhi, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema mamia waaga wanakwaya waliokufa ajalini, SMZ kuongeza bajeti ya miundombinu elimu, ni habari hizo. Lakini magari binafsi yatumia njia za mwendokasi, magari binafsi yatumia njia za mwendokasi, ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Lakini Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Gamondi roho kwatu. Haya, ni namna gani hiyo roho kwatu? Basi ukipata gazeti lako la Habari Leo hii leo utaweza kujua zaidi. Lakini Makata alia na kipa Fadu uwanja, Tabora United yazinduka, Pamba Jiji bado shida. Haya, shida iko pale pale. Zif kuonesha filamu bara, ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Tukienda visiwani Zanzibar, tunakutana na gazeti la Zanzibar Leo. Wao habari kubwa anasema tunaipa kipaumbele teknolojia kukabili mabadiliko ya dunia, ni Dkt. Mwinyi huyo, kauli yake ambayo imeandikwa katika gazeti hili. Lakini Dkt. Mwinyi tena mgeni rasmi kilele siku ya watu wenye ulemavu duniani. Ni IDF yathibitisha kumua mrithi wa Nasrallah. Haya ni habari za kimataifa hizo ambazo pia zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine nasema Balozi Chana aishukuru UNDP kufadhili miradi ya uhifadhi. Haya, habari katika gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo wanaandika Gamondi aweka sawa kikosi kuikabili Coastal Union. Mafunzo yaichezesha gwaride Kipanga. Mshambuliaji Fountain Gate afichua siri ya mafanikio. FIFA yashutumiwa kutolipa wachezaji. Ni habari hizo katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Zanzibar Leo. Tukiangazia katika gazeti la Nipashe, habari kubwa aliyoipa uzito wa juu wanasema Chadema yaguna. CCM yasema itakubali matokeo yoyote. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema simanzi miili wanakwaya watano KKT ikiagwa. Ni wanakwaya hao wa kule KKT Tegeta ambao walikufa ajalini ni wakati wakielekea kwenda kumzika mwenzao. Na habari picha katika gazeti hili la Nipashe imewekwa miili ile ikiwa kanisani, majeneza yale matano yakiwa kanisani wakati watu wanatoa katika misa ile ya kuombea marehemu hao. Haya, habari nyingine katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele anasema wanaoishi na selimundu wataka upimaji kabla ya ndoa. Ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa kwanza. Lakini Nipashe katika ukurasa wa michezo wao habari kubwa anaandika Gamondi atambia ubora wa Yanga, kocha huyo afunguka ndio unaamua matokeo. Haya, ndio habari hizo. Fadlu kipa wa Prisons amepunguza mabao yetu, ni kocha wa Simba huyo naye akijinasibu. Haya. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza wao habari kubwa anaandika Rais Mwinyi ang'arisha sekta ya ujenzi Zanzibar.
Dkt. Mpango afunguka uwezo wa nishati joto ardhi. Ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru hii leo. Lakini Tanzania yang'ara nyumba za gharama nafuu Afrika. Dkt. Mwigulu ashiriki mkutano wa mawaziri wa fedha Marekani. Ni ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema Pinda awapa neno la uchaguzi wananchi Botswana Oktoba 30. Haki za wenye ulemavu zapewa kipaumbele Zanzibar. Ni gazeti Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Uhuru upande wa michezo, wao wameandika hii leo kwamba Gamondi akiri ugumu wa Coastal Union. Haya, Twiga Stars mguu sawa Morocco. Ni habari hizo. Simba mzuka umepanda. Ni habari katika ukurasa huu wa mchezo wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti Taifa Tanzania, wao habari kubwa katika ukurasa wake wa kwanza wanaandika Afrika yaamua kwenda pamoja kuendeleza joto ardhi. Haya, habari nyingine anasema wauza senene wanavyoyafikia masoko kidijitali. Ni habari hizo kutoka huko Bukoba huko ambapo wauza senene sasa wanauza senene wao kwa njia za kidijitali. Haya, taka mzigo unaopata mtandaoni, unaagiza, unaletewa mzigo wako senene safi kutoka Bukoba. Gazeti Taifa Tanzania upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Dr. Ndumbaro, bodi ya filamu kuandaa filamu 5 za kimkakati. Aisha Enika waungana na Twiga Stars Morocco. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Taifa Tanzania. Lakini habari nyingine anasema Tabora United yasogea nafasi ya 7 ya ichapa Pamba Jiji. Na kutamatisha udondozi wa habari za magazeti kupitia gazeti hili la Mwana Sports, gazeti maksusi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Wao habari kubwa wanaandika 11 pasua kichwa Simba, Fadlu awapa akili mpya mastaa. Haya, Madina ajifungia gofu Afrika. Lakini habari nyingine inasema Yanga ni mwendo wa rekodi. Haya, ukimuona utatokwa na machozi. Ni nani huyo? Basi pata gazeti lako la Mwana Sport hii leo ili uweze kujua mengi, lakini pia usiache kusoma magazeti mengine mbalimbali ambayo yameripoti taarifa nyingi za taifa, za ndani na nje ya nchi. Mimi ni Mroki Mroki nikikukaribisha uendelee kututembelea katika mitandao yetu ya Instagram, Twitter ambayo ni X pamoja na Facebook, lakini bila kusahau YouTube ambapo utakwenda kupata habari nyingine kemkem kuhusiana na mambo ya uchaguzi, uboreshajiwadaftari la kudumu la wapiga kura na mambo mengine kuhusiana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.